Mlango wa pili kuanzia 1.
Nasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata ya kwamba Injili hii inasema ya kwamba kuna umri wa watu. Haleluya.
Amen.
Hawa watoto wa ndugu Gibson na ndugu Gibson na huyu wako tofauti kidogo. Huyu anaonekana kuwa ni mkubwa na wa huyu kidogo wako chini. Haleluya.
Amen.
Chakula chenye hao watoto atakula si huyu atakula. Haleluya.
Amen.
Na ukienda nyumbani utaona mama anapoweka chakula kwa ajili ya watoto wake, hawezi kuchukua mama Winnie hawezi chukua mboga yenye anapea huyu akampatia Dennis. Haleluya.
Amen.
Ya Dennis ataongeza mkono kwa sababu yeye ni mkubwa. Haleluya.
Amen.
Ndio hii Biblia inatuambia unapozaliwa unapelekwa kama mtoto mdogo. Chakula cha kwanza mimi niliona mamangu akifanya, si maziwa kwanza, kwa wana warm maji kidogo, wanaongeza kachumvi kidogo, wanapea mtoto kwa mdomo, unaona kwa kijiko kidogo kidogo wanamjaribu. Baadaye mtoto ataanza kupewa titi ili anyonye maziwa. Huyu mtoto akiendelea kunyonya, akiendelea kuzoea titi, baada ya muda wataanza kumtengenezea uji, maana matumbo yake hayana uwezo wa kuweka chakula kizito ndani. Haleluya! Baada ya hapo, akiona huyu mtoto anaweza kuhitimu kukula chakula, wanachukua chakula kama ni sima kwetu, unafinya kwanza ikue rojo na supu, alafu unamlambisha, anajaribu kama uji nzito. Ukiona mtoto anaendelea vizuri kukula, unamuongeza chakula. Akianza kukula sima, basi supu nayo iko, chemsha supu, anakunywa. Ukiona anakunywa supu anaendelea, anza kumfanyia nyama soft, anakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo watu wanakuwa katika wokovu. Lakini saa hii mtu anataka akiokoka, bora atoke kwa maji. Ameambiwa kwamba sasa wewe umeokoka, umebatizwa, yeye anataka kuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na anataka kuanza kuongea katika lugha na anataka kutabiri. Haleluya.
Eh.
So hapa Paulo anasema lazima hivi viwango upitie. Hata kama wewe ni mzee mrefu, lazima ukaweze kutulia mbele ya maandiko, ufundishwe, uongozwe mpaka uhitimu. Haleluya.
Amen.
Saa hii tukichinja kuku alafu tuandae, nafanya mfano wa Dennis na huyu mtoto mwenye ampita hapo akina Dennis. Haleluya.
Amen.
Wakichinja kuku wapiga watu, huyu mtoto lazima watamtolea nyama polepole, lakini Dennis anajua vile anazito vile anafunja mfupa mpaka akule mafuta ya ndani, yeye anajua. Haleluya. So tujaribu kuangalia kanisa letu ya kwamba mtu akiwa mgeni lazima umpeleke katika hatua moja, mbili, tatu. Haleluya, ili ukaweze kumfahamu na kumzoea na kumwelewa anapenda nini. Haleluya. Bila kufanya hivyo, kanisa halitakuwa. Kanisa litakuwa kila wakati lina wasiwasi, lina shaka, halikomai kwa sababu kuna watu ambao hawachakulia wokovu kutumia maziwa. Aliamuka tu na akaanza kukula mifupa. Hiyo si ni miujiza eh?
Kama mtoto ameombewa wakifu hapa ati anakula mifupa tayari. Sasa si lazima tujue huyu mtoto amekuwa vipi. Haleluya. So nawasihi katika jina la Yesu ya kwamba tuukulie wokovu na taratibu zake. Tutakuwa watu wazuri, tutakuwa waimbaji wazuri, tutakuwa waombezi wazuri kama tutatii na kufata taratibu hizo. Haleluya. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatumainini maziwa ya akili yasiyoogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Maziwa yetu ni nini hapa? Ni neno la Mungu. Haleluya. Tulienda siku moja Makadara kufanya kazi ya Mungu, na tukafika huko, mama mmoja akawa ni wazimu, ameingia wazimu tu akiwa kwa kitanda. So wanataka kumhamisha wampeleke mahali uendazimu anakaa. Tulipofika hapo, huyo wazimu akasema, nyinyi mapasta, nyinyi, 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 nani amewaleta huku? Mnakuja nini? Daktari akasema, tafadhali, huyu mtu ni wazimu, atawapiga, atawapiga, si mzuri, anapiga watu. Nikasema ngojea, maana yeye amejua ni nini iko ndani yetu. Yeye ametujuaje? Sisi ni watumishi wa Mungu, sisi hatuna Biblia, tumeweka kwa mfuko, ametujuaje? Sasa mwache. Walipomwachilia akasimama tu akatuangalia, na ilikuwa na kijana anaitwa David, akasema nyinyi mnataka kuombea watu, watu wapone watoke hospitalini, hospitali itapata nini? Naona vile mtu anaongea na ni wazimu, anahesabu ya kwamba watu wakitoka hospitali, hospitali italipa nini? Basi sisi tukamwombea tu kwa nguvu, anapiga kelele, lakini sisi tukamwombea, tukatoka tukaenda kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hujakuwa katika wokovu ukajua yule kijana ni mgeni, hajazoea. Sasa yeye anaona katika hiyo labda kweli tutapigwa. Amejuaje ya kwamba sisi tunaenda kuomba ndani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima unyonye maziwa uyazoee, na wacha niwaambie siri iko moja. Mtoto kama hakunyonya maziwa ya mama yake huwa ana shida kubwa mpaka uzeeni, mpaka uzeeni. Kwa hivyo usione mtu anashika Biblia anahubiri ukasema kwamba mtu ameokoka na ana uwepo wa Mungu hata anaweza kuangusha watu akatoa pofu hapa. Hapana, lazima huyu mtu awe amekulia maziwa ya uokovu. Haleluya! Na kama mtu hakukulia hiyo hawezi, hawezi. Kwa hivyo nataka kanisa likue katika neno la Mungu, turudi katika misingi ambayo tuliyoitiwa ya Yesu Kristo. Tuache maneno mengine, tushike neno la Mungu. Hiyo ndiyo maziwa yetu. Haleluya! Watu saa hii wamebadilika. Kwa nini watu wamebadilika? Wameacha misingi ya kwanza. Saa hii watu hawataki mambo ya neno. Enda mahali uanze kuhubiri neno, hata kwa crusade, itisha watu, watu watakuja, watacheza sana. Lakini sema sasa tukae tusikize neno la Mungu, watakuacha peke yako. Hawataki maziwa. Je, watakuwa kwa njia gani wasipokunywa hayo maziwa? Maana hayo ndiyo yanayotulea ili tuje katika wokovu kweli, tuwe na misingi bora. Haleluya! Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali Mungu ni teule lenye heshima. Haleluya! Sasa Paulo akanatuma misingi mpaka ipatikane ya kwamba tunampata Yesu Kristo kuwa yeye ndiyo jiwe la msingi, jiwe ambalo tukienda hapa nje watu watalikataa, Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukienda hapa nje, chunga sana, hata wewe unaweza kukataa. Nawaambia ukweli ya kwamba haya mabati ndio imewasitiri wengine. Hey, haya mabati yamesitiri wengine kwa sababu hawaonekani nje, na wakionekana ni aibu. Ha? Nichukue lori nimwambie haya na redio yangu hii, simama hapa, maiki ndio hii, anza kuimba, alafu nihubiri. Wewe unasema pastor, hapana. Yai sai hapa hapana, si ndio? Hey. Ni ngumu. So tunapotaka kufanya kazi ya Mungu lazima tuwe dhahiri kuijulia kwamba ndio inayotupa misingi ya kweli, maziwa yasiyogoshwa. Maziwa haya ambayo naongea juu yake, usipoyanywa ukakulia, una tatizo na uokovu wako kila siku. Haleluya! Ushaijua kwa nini watu wanaogopa hivi? Lavenda ni mzuri hapa saa hii. Mama anapotoka msiona anatoroka. Ah, yuko tu anaenda, kuna wageni wako hapo nyumbani, so yeye anaenda kufungua mlango asije wakasema tumekimbia. Haleluya! Kwa hivyo maziwa haya husaidia watu wakaweza kuwa wana nguvu. Tunaambiwa kwamba titi la mama, nataka kusaidiwa na wenye wamenyonyesha, si ndio? Titi la mama kwa mtoto linasaidia mambo mangapi? Sio wanafundisha, mi wanaenda huko na nasikia wanaambiwa mtoto akinyonya anapata nini? Haya. Ehe. Damaris anatuambia saa hii. Aha. One, two, namba
Pia shuleni anakuwa na kinga kwa mwili.
Kinga kwa mwili. Ndio hiyo tumeanza nayo. Aha. Okay. Hii imechoka, moto imeisha. Halo? Halo? Ah, imezima bado. Bado, hebu angalia hiyo kitu. Halo? One, two. Haijachajiwa moto. Hizi ni vya kuchaji, weka kwa moto. Haleluya. Inafanya mtoto pia anakuwa na akili mzuri. Inafanya mtoto anakuwa na nguvu kwa mifupa. Haleluya. Ndio naona watoto wanahangiwa pale kwa kilo, wanataka kuangalia kilo zake. Kutokana na maziwa mtoto anapata nini? Hizo vitu zote. So kama wewe katika neno hili hautakuwa unazingatia neno la Mungu, unataka tu wewe ukiingia kanisani moja kwa moja, wewe ni wa kuimba, wewe ni wa kuomba. Hata katika maombi kuna neno, kuna neno katika kuomba. Bila misingi ya lile neno haitawezekana wewe kutaja Yesu kwa ukweli yani. Maana Yesu ni neno. Utamtaja vipi bila wewe kuwa na misingi ya Yesu Kristo? Haleluya. So tunaambiwa ya kwamba tukulie hiyo maziwa kwanza, tukishamaliza Tutajua sasa umuhimu wa Yesu Kristo, ya kwamba ni yeye kumbe aliye jiwe kuu la pembeni ambalo yeyote ambaye anamwamini atakuwa amemuona Mungu. Haleluya! Tumwendee yeye. Tukiwa kanisani, tukitaka kuwa kitu kimoja, lazima tumwendee yeye. Haleluya! Tukimwendea Yesu Kristo, yeye atatujaza mambo mengine yote ambayo tunayo. Haleluya! Nimepata mwalimu amefundisha neno la msingi asubuhi. Haleluya! Lile lenye mimi nimeshika limenisaidia kwa sababu nimejua ya kwamba nikiwa nimemtambua Yesu Kristo ni kama mimi ambaye ninaweza kumtambua yule Mungu ambaye alikuwa anamfanyia Ana makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana alipojua ya kwamba tuna Mungu ambaye mimi naweza kumuomba na akanipa. Wacha saa hii mtu anataka aombe Mungu apate mimba leo leo, alafu hata anataka hiyo miezi 9 isitoshe, iwe tu haraka na mtoto anashuhudia. Ana alikubali yote akakaa, lakini alingoja hiyo miezi. Haleluya, alingoja hiyo miezi, licha ya kwamba alipatikana yeye ni mjamzito, lakini alingoja wakati wa Mungu ukafika, akamzaa mtoto. Haleluya. Kwa hivyo nataka niwakumbushe ya kwamba wapendwa, tukae na neno la Mungu sana pande yetu. Hili neno litakusaidia wewe kukua. Unaweza patana na mtu akakuuliza jambo rahisi sana, hii mambo mnayoyafanya mnayatoa wapi? Na wewe kwa sababu haujui neno unasema tu tumetoa kwa Mungu. Lakini kwanza tafakari hili neno linakuambia nini. Haleluya. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Sasa watu ambao wamenyonya titi la mama, yale maziwa ambayo yasiyogoshwa imeweza kukaa ndani yao, inawafanya vitu vyote ambavyo wanavitaka kuwa ndani yao. Ile madini ambayo mmetaja, ile nguvu ambayo mmetaja, ile akili ambayo mmetaja, nasi tumeipata katika hili neno. Tunakuwa ya kwamba tunamtambua ya kwamba sisi kumbe ni jiwe lililo hai. Haleluya! Kwa sababu tumefanywa na nani? Na yule Mungu. Kwa hivyo hapa tunaambiwa ya kwamba ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhabihu zetu tutatoa nini? Haleluya. Dhabihu zetu tutatoa nini? Tutoe roho zetu zikae mbele ya Mungu. Tumwambie Baba, tunakuabudu wewe, nasi tumetoa roho zetu kama dhabihu zikaweze kukubalika mbele zako. Haleluya. Lakini sasa tuna wapendwa wako hapa na roho zao haziko hapa, hawajampatia huyu Mungu zile roho zao, bado anatawaliwa na misingi mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikwambie, kuna misingi ambayo watu wanayo. Saa hii hapa nikisema ya kwamba hiyo misingi ianze kazi, utaona kila mmoja hapa anaanza kuangalia kando, akienda hivi akienda hivi. Kwa sababu gani? Ana misingi yake tofauti na ile misingi ambayo tunaongea. Haleluya. Mtu anaweza kuambia ya kwamba kwa sababu wewe unamwamini Yesu Kristo umeokoka, wewe sio hauwezi kunywa pombe, hauwezi, umeokoka. Lakini sasa twende na wewe, nipeleke.
Mahali tutakaa, mimi nitawaambia wasikupee pombe. Wao wewe utapewa soda, lakini wewe umenipeleka tu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. So wewe utakaa hapo ukikunywa soda, lakini mimi nakunywa pombe, lakini wewe umenipeleka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, hiyo misingi ni ya wapi? Maana katika maandiko ukisoma unaambiwa ya kwamba hakuna siku giza na nuru vitakaa pamoja. Mungu alitawanya. Akasema giza kaa usiku, nuru kaa mchana. Na akaweka kamwangaza kidogo ambapo usiku kanaweza kusaidia siku kadhaa, ambao ni mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. So wewe ukipenda nuru, kaa katika nuru. Wacha kukaa kwa giza. Wacha kupatana na giza ndani mwako. Kwa hivyo mtu asikwambia kwamba wewe kwa sababu ni ndugu yangu, wewe ni mkubwa wangu, kwa hivyo mahali naenda kukaa nataka ukae na mimi. Sasa wewe unasema kweli bwana, huyu mtoto ni mtoto wetu, lakini ameniita, siwezi kuacha, ni makosa. Mwanzo kama iwe baba alikufa hayuko, wewe ndio mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utakaa pale, mara wanapopita wakimwaga pombe huku, wakirudi wakipita hivi, wewe umekaa tu, umeokoka lakini. Haleluya. Haifai wapendwa. Tujitenge nayo ili sisi tukawe tunaonekana kama ni dhabihu inayokubalika mbele za Mungu. Haleluya. Tumwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu. Hiyo nasema hapa nje halikubaliki. Hata wengine tunapoongea hivi ni vile hawana uwezo. Haleluya. Kuna siku nilikuwa natoka na hii redio yangu hii hapa hivi. Mmoja akaja akasema, "Pastor, nitakupiga ngumi uanguke chini." Hapa hapa hapa. Sijui hata kama mdada alijua hakujua, nilijaribu kuzuia asijue, maana akijua angeanza kusema, "Ah, pastor, ah." Alisema atanipiga ngumi. Mimi nikamwambia ndugu yangu, sasa ukinipiga ngumi nimekosea nini? Akasema wewe kila siku na kelele umetuudhi bwana. Eh? Nikamwambia sasa hii redio nilinunua ushuru kaenda kwa serikali. Na kama unataka barua ya kuhubiri ninayo. Sasa unataka nifanye nini ingine? Kama ni kaunti waite waambie basi waniambie nifanye nini tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo watu wanaozuia injili ni wengi. Watu wanaopinga neno la Mungu hawataki ni wengi. Neno hili likataliwa. Lakini sasa wewe ambaye neno hili liko kwako, jaribu kukubali na ujitenge na mambo ambayo hayafai. Roho yako mpatie Yesu Kristo. Haleluya. Akutawale. Utaona furaha ya pekee. Haleluya. Ninyi nanyi, hiyo ni 5 tumesoma. Tusome 6 na 7. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tayarika. Haleluya. Ile kuboeka, umeenda tu mahali hata nimeboeka, hakuna, kwa sababu wewe tayari umekubaliana na jiwe kuu la pembeni liko ndani yako. Hakuna siku tayarika mahali. Haleluya. Kwa sababu yeye yako ndani yako na yeye ndiye aliye jiwe kuu la pembeni. Haleluya. Kwa hivyo kaa ndani yake, muamini yeye, atakusaidia katika mipango yako yote. Haleluya. Ile story ya kusema kwamba uko ndani ya matatu lakini bado mizigo umeweka kwa kichwa tena, ndio watu wamefanya hapa. Hauwezi kukubali. Hata Lavenda anaweza kataa, si ndio? Hauwezi kupewa lift ndani ya gari na bado wewe umeweka tena mzigo kwa kichwa, umekaa tu. Kwambia weka chini mzigo, anasema hii ni yangu, siwezi wacha, hii ni yangu.
So hiyo unakataa kwa sasa, lakini spiritual umebeba bado, kwa sababu Yesu amekupumzisha na wewe bado ungali na mizigo umebebana. Hii mizigo inakusumbua, inakupa confusion na ibada za Bwana, inakusumbua mpaka unajipata kwamba inakuondoa kwa neno la Mungu, mpaka ufuatwe uambiwe, jamani, imekuwaje? Haleluya! Uombewe, usaidiwe, ufungiwe maombi, tena ndio ufufuke. Lengo mzuri ni wewe ukubali Yesu na ukae chini ya mafundisho. Haleluya! Basi heshima hii ya kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini jiwe lililolikataa waasi, walilolikataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Haleluya! Angalia uone heshima ambayo umepewa, heshima ambayo umepewa. Ukiijua hakuna siku utakaa chini ya hawa wanadamu tunaoambiwa ya kwamba hawapendi neno la Mungu, hautakaa chini yao. Wao watakutafuta, maana kuna heshima ambayo Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Msichana ambaye ameokoka akitafutwa na kijana, hamtafuti vile anavyotafuta wale wengine. Wale wengine wakupiga mbinja, anaangalia nyuma, anakuja sawa, hatukatai. Lakini wewe atakutafuta na taratibu, kwa sababu anajua ya kwamba wewe una heshima kutoka kwa Mungu. Haleluya. Hati mtu akuite tu akukalishe tu kwa jua mahali umesimama tu, umesimama, hakuna hata kiti, na umwambie unachoka. We kama umeokoka mwambie Bwana, hii maneno ni mahali tunakaa tukunywe soda tuongee maneno, lakini ile kukaa tu kwa jua hivi kama watu wenye hatujielewi si vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeokoka, una heshima yako, lakini wewe ndio yule hata unataka kukaa tu kwa mawe chafu hapo na vumbi hatumsikize. Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Una heshima ambayo Mungu amekupa, ambayo hiyo yeye ameweka ndani yako ili wewe uheshimike. Haleluya. Hautakaa soft kama wale wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu kama huyo mwambie Bwana, wewe si standard yangu, tafuta mwingine. Maana mtu hawezi akakufanya hivyo kukusimamisha kwa jua. Ni kuna heshima ambayo Mungu amekutengea wewe, ameweka ndani yako. Mtu atakuheshimu akikuona, anaona huyu msichana yenyewe anaongea maneno yana mipangilio. Haleluya. Kwa hivyo tutumie hiyo heshima sisi tunaomwamini. Wale ambao hawajamwamini ndio wale ambao wamefungwa katika nira ya upotofu, hawana adabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama wewe unamwamini, kama wewe unamwamini Yesu Kristo, hatuna shaka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile shaka uliyo nayo ya kwamba huenda nikachelewa, huenda mimi sina mipango, huenda sijui Mungu amenisahau. Hapana, Mungu wetu ni mwaminifu, anataka mtu ambaye amesimama thabiti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiwe kuu la pembeni, wale ambao hawajaokoka limewaangukia na limekuwa ndio jiwe la kikwazo kwa maisha yao. Nakwambia yule alitaka kunipiga kwa sababu tu amesikia sauti, si mimi naongea, redio ike naimba maneno ambayo ni uchungu kwake. Sasa akakuja tu akaniambia, wewe pastor, nitakupiga. Alikuwa na sababu. Mimi nilijua ni neno la Mungu linachoma, nilijua tu. So nikamwambia wacha nipunguze kidogo. Sasa nitaipiga hata saa hii kitu itanyamaza. Mwambia hapo makosa. Tulikuwa na mdada, mdada uliona huyo alikuwa uliona. Dada akamkataza, mimi nikafunga redio yangu huyo nikaenda. Sikukimbia, nilienda nyumbani. Maana ni masaa ya usiku. Sasa nikishindana na yeye, na Biblia inaniambia wazi, hili neno hili ni moto na mchoma yeye. Sasa nitakubali kubishana tena? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwasihi katika upendo huu ya kwamba tukaweze Kukaa katika misingi ya Yesu Kristo. Yeye ndiye jiwe kuu la pembeni. Yeye anaweza mambo yote ndani yetu. Yeye ametupa heshima. Yaani kitu yanafurahi ni kwamba Mungu anatupa heshima. Ndugu amesema ya kwamba watu wamegombezwa ofisini, lakini yeye anaitwa na anaambiwa nitafutie mtu wa kufanya kazi hii. Anasema umefanya kazi nzuri. Kwa nini? Mungu anampa heshima. Haleluya. Yaani umefanya mambo ambayo Mungu anapewa sifa. Sasa sijui kama wewe kwako inaendaje, lakini ninaomba ya kwamba unapokaa katika msingi wa kweli, ya afya yenyewe inadhihirisha. Mungu anakusaidia, Mungu anakupigania mpaka mengine unaona unasema, na hii ilifanyika lini?